Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Leo ni tarehe 4 Oktoba 2019. Mimi ni Tudanzo, update yako kila siku, mshikaji ambaye anahakikisha nazisogeza zinakaa mezani unazitafuna. Asante kwa kuendelea kukichagua kijiwe cha Stories Mob, SamMisago Updates. Bana bana bana, mwaka jana lilifanyika tamasha kubwa sana la Wasafi Festival, likazunguka baadhi ya mikoa na sehemu tofauti tofauti na kuzunguka we kuzunguka we, lakini pale lilipoweka miguu yake kwenye jiji la Mwanza, tigiri wakakosea masharti waliopewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na hivyo tamasha hilo hapo likapigwa chini na BASATA, na hivyo kushindwa kufanyika kwenye mikoa ambayo ilikuwa ikifuata, especially Dar es Salaam, ambako ndiko ambako watu walikuwa wana kiu kinyama. Wakaomba msamaha we BASATA wakawasamehe kwa sababu ni watoto wao, lakini haikufanyika pia Dar es Salaam, wakaenda zao Nairobi na sehemu nyingine za nje ya nchi ya Tanzania na kufanya tamasha hilo hapo. Mwaka huu pia BASATA wakatoa blessings za kutosha kuruhusu tamasha hilo hapo likafanyike, na Muleba ikawa ni sehemu ya kwanza kabisa kupewa blessings za kufungua tamasha hilo hapo la Wasafi Festival. Likazunguka mikoa kadhaa kama Tabora, Iringa na sehemu nyingine tofauti tofauti, na very soon linakuja kugota Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa tangu lilipoanzishwa Wasafi Festival kwa ukubwa zaidi, ukiachana na ile Wasafi Festival ambayo ilikuwa ikifanyika kama Wasafi tu timu nzima. Sasa point ya msingi ni kwamba watu tulikuwa tunasubiria tarehe ambayo itakuwa inawekwa rasmi kabisa kwa ajili ya tamasha hilo hapo kufanya ukubwa wake kwa mwaka 2019 kipande cha Dar es Salaam. And the good news ni kwamba Wasafi ikiwa imeshirikiana na Wasafi Media Group wametufungukia tarehe rasmi ambayo itafanyika tamasha hilo hapo and na sehemu ambayo itakuwa ikifanyika tamasha hilo hapo kipande cha Dar es Salaam. Sasa the point ni kwamba tarehe 19 Oktoba ndiyo itakuwa siku rasmi kabisa ambayo tamasha hilo hapo la Wasafi Festival litafanyika kipande cha Dar es Salaam, na venue itakuwa ni pale viwanja vya Posta Kijitonyama where ilifanyika Fiesta 2018 Dar es Salaam. Hopefully utakuwa unakumbuka vizuri. So hiyo ndio sehemu ambayo Dar es Salaam Wasafi Festival wanaenda kufanya festival yao kwa Dar es Salaam, na itakuwa inafanyika baada ya mwaka jana kushindwa kufanyika. So point ya msingi ni kwamba hakikisha una tiketi yako mkononi kuhakikisha kila kitu kinakuwa blessings and good. Pia sisi tutaendelea kuhakikisha unakuwa updated na kila story mob, so make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram tunatumia SamMisago, Twitter SamMisago TV and Facebook tunatumia SamMisago. I'm out for now.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.